Kwa majina naitwa Zefania Goodluck Lyamuya, ni afisa hakimiliki COSOTA, napatikana ofisi ya COSOTA Dodoma. Leo tuko hapa Arusha kwa mwendelezo wa semina ambazo tumekuwa tukizifanya. Tulianza Mwanza, tukaenda Mbeya, tukaja Dodoma na sasa tumefika Arusha na baadaye tutaendelea katika maeneo mengine. Tunafanya semina hii kwa leo tumefanya tukishirikiana na watu wa MultiChoice Tanzania Limited ambao ni DSTV. Lengo kuu la semina hii ni kutoa elimu ya jumla kuhusu masuala ya hakimiliki, lakini pia kuona ni kwa jinsi gani uharamia umekuwa ukiathiri kazi za sanaa au za wabunifu wetu hapa nchini. Kwa hiyo kwa leo tulikuwa tumealika watu wote wanaohusika na kazi za sanaa au za ubunifu hapa nchini, kuanzia watunzi au wamiliki wa kazi kwa maana ya wasanii na wabunifu, lakini pia tulialika watumiaji wa kazi husika kwa maana ya vyombo vya habari ambao ndio nyinyi mlioko hapa, lakini pia tulialika watu wa mahotel kuwaelezea ili na wenyewe waweze kupata elimu hii. Lakini pia tumealika vyombo ambavyo vinatusaidia katika kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za hakimiliki. Tulialika watu wa PCCB, tumealika watu wa ofisi ya mwendesha mashtaka wa taifa kwa maana ya DPP, tumealika pia watu wa mahakama, tumealika polisi. Kwa lengo ni kuwajengea uelewa watu wote kwa ujumla, waone ni jinsi gani uharamia umeharibu au unapelekea wasanii wetu kuto kunufaika na kazi zao. Uharamia kama nilivyoeleza ni kwamba upo kwa njia nyingi na unafanyika kwa namna mbalimbali. Mojawapo ni kwamba kuna watu wanatumia kazi za sanaa bila kuwa wamepata ruhusa au vibali kutoka kwa mamlaka husika. Kwa mfano, kuna watu wengi wanakuwa na kumbi za starehe kwa maana ya clubs, hotel au hata baa ambazo zinatumia kazi za wasanii wetu, lakini hawana ruhusa ya kutumia kazi hizo, kwa maana wasanii hawajaruhusu, COSOTA pia hawajawapatia leseni ya kutumia kazi hiyo. Lakini pia kuna uharamia mwingine ambao ni kwenye mashirika ya utangazaji, kwamba mtu anatumia kazi ya kampuni nyingine kwenye kampuni yake bila kuwa amepata idhini au ruhusa ya mwenye kazi yake. Kwa hizo zote zinapelekea athari sio kwa taifa tu, bali kwa wasanii wetu moja kwa moja, kwamba inawapelekea kutokupata kipato ambacho walistahili kupata, nchi inakosa mapato ambayo ilitakiwa kuyakusanya. Kwa hiyo hizo zote ni athari ambazo uharamia inaleta. Kwa hiyo kwa leo tulilenga kueleza hayo kwa hapa Arusha.
Lyamuya, mzungumzaji aliyepita kutoka COSOTA, amesema kwa kirefu kuhusu haki miliki, lakini pia ameangalia kuhusu uharamia kwa ujumla. Lakini mimi kama mwakilishi wa DSTV, sisi tunaguswa moja kwa moja na uharamia katika eneo la utangazaji. Na kama alivyosema, tatizo hili la uharamia ni kubwa, na sisi kama wadau tumeona kwamba ni nafasi yetu nzuri kushirikiana na COSOTA ili kuweza kufikisha elimu ya haki miliki, lakini na athari za uharamia kwenye nchi yetu, lakini pia kwa wahusika wa kazi maalum. Kwa sisi, kwa mfano, uharamia wa utangazaji unaonekana wapi? Wengi wenu mtakuwa mnafahamu kebo mbalimbali ambazo zinatumika kuonyesha maudhui, na kebo zinatakiwa zionyeshe maudhui ambayo wana haki miliki nazo. Lakini mara kadhaa tumeona maudhui ambayo watu wa kebo hawana haki miliki nayo yakionekana. Mfano mzuri ni Ligi Kuu ya Uingereza. Wenye haki miliki ya kuonyesha Ligi Kuu ya Uingereza kwa Afrika na kwa Tanzania ni MultiChoice Tanzania ambao ndio DSTV. Lakini mara kadhaa tumeona cables tofauti tofauti zikionyesha Ligi Kuu ya Uingereza bila kuwa na haki miliki, bila kuwa na makubaliano. Kwa hiyo sasa, kwanza tumeona tupite kutoa elimu kwamba kufanya hivyo sio sawa, lakini baada ya kutoa elimu sasa ndo tutakwenda kwenye hatua nyingine. Ndio maana kuna vyombo mbalimbali vinavyoweza kuchukua hatua kwenye eneo hilo vilikuwepo, vimealikwa hapa ili viweze kutusaidia tunapofika kwenye hatua hiyo, basi na wao wawe na uelewa wa haki miliki, lakini pia wawe na uelewa wa athari za uharamia kwenye nchi yetu.
Je, ungependa kumzawadia umpendaye zawadi msimu huu wa sikukuu? Infinix Mobile, kwa kutambua thamani ya watumiaji na fansi wake wote, inakupatia nafasi ya kushinda simu mpya ya Infinix Note 8. Sasa jinsi ya kushiriki na kujiweka kwenye nafasi ya kushinda Infinix Note 8 katika msimu huu wa Christmas. Post video ukiwa unakimbia, yani ile kwa kasi zaidi na kwa ubunifu, alafu kisha tag Infinix Mobile TZ na marafiki zako ukitumia Christmas Chasing Note kama hashtag ya video yako, na kwa ile video kali na yenye ubunifu itapata nafasi ya kushinda simu mpya kutoka Infinix Mobile. Pia usisahau kutembelea maduka yetu yote ya Infinix na kujishindia zawadi kem kem ndani ya msimu huu wa Christmas.
Vigezo na masharti kuzingatiwa. Christmas Chasing Note. Let chase the note.